لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia na kutuwezesha tukaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliuzungumza mbele ya maswahaba na akazizungumza kheri zinazopatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa kheri alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao sunna yake thawabu huwa ni sawa na faradhi, na faradhi yake huwa ni sawa na faradhi 70 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusimama usiku kwa ajili ya kuswali tarawehe, ibada zake ni sawa na kuwa mtu ameswali swala ya faradhi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika miezi mingine. Tumuombeni Mwenyezi Mungu azipokee ibada zetu, wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, na yajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awaondolee madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema zamani utakapofika wakati wetu wa kuondoka hapa duniani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kila afanyaye jambo yuwatarajiwa kuwa Mwenyezi Mungu ampokee katika amali yake. Mtu akienda mahali akijenga msikiti, mtu amekwenda mahali akaona watu wahitajia msikiti akawajengea msikiti, Lengo la kujenga msikiti ule ni Mwenyezi Mungu aipokee ibada yake. Na mtu akienda mahali akakuta watu wahitaji hospitali, akaamua kuwajengea watu wale hospitali, miongoni mwa malengo ya kujenga hospitali ni Mwenyezi Mungu aipokee, aikubali ile amali yake ya kujenga hospitali. Na yule anayesaidia mayatima, anayesaidia wajane, anayesaidia watoto wa shule, anayesaidia wagonjwa, lengo kubwa la kusaidia watu hawa ni Mwenyezi Mungu aipokee amali yake, aikubali. Alhamdulillah, leo tuko ndani ya ibada ya swaumu. Tumekuja msikitini kwa ajili ya kutekeleza ibada. Nini lengo letu? Lengo letu ni Mwenyezi Mungu atupokee na atukubali katika haya tunayoyafanya, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatupokea. Lakini ndugu zangu, je, ni kila amali mzuri Mwenyezi Mungu huipokea? Haya ndiyo maudhui yetu na ndiyo tutakayoyazungumza kwa dakika hizi tulizonazo. Waweza ukajenga msikiti. Suali, je, Mwenyezi Mungu ameipokea ibada yako ya kujenga msikiti? Yuwaweza mwanadamu akaufunga mwezi wa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Suali, je, Mwenyezi Mungu amezipokea hizi funga zako? Aweza mwanadamu akajenga hospitali, aweza mwanadamu akasaidia mayatima, lakini suali ambalo ndugu zangu ni dharura tuondoke nalo, je, baada ya mwanadamu kufanya hizi ibada Mwenyezi Mungu amezipokea? Kwa nini ndugu zangu tuwauliza swali hili? Twauliza kwa sababu amal ni kitu mbali na kukubaliwa amali ile ni kitu mbali. Kuswali ni kitu mbali na kukubaliwa swala ni kitu mbali. Kusaidia mayatima ni kitu mbali na Mwenyezi Mungu kuipokea hiyo amali yako ya kuwasaidia mayatima ni kitu mbali. Kujenga mahospitali ni kitu mbali na Mwenyezi Mungu kuipokea hiyo amali yako ni kitu mbali. Kila kitu ni lazima tutofautishe kati ya kitu chenyewe na kati ya kukubaliwa hichi ambacho twakizungumza. Na ndiyo maana ndugu zangu watukufu wa Islam, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiye kiumbe wa kwanza ambaye alitofautisha amali ni kitu mbali, kukubaliwa ni kitu mbali. Soma Qur'ani katika Suratul Baqara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabii Ibrahim alayhi salam alipokwenda Makka kuijenga Al-Kaaba, ndugu zangu, je, kuna kitu kizuri kitukufu kuliko kuijenga Al-Kaaba? Tabaan hakuna. Lakini Nabii Ibrahim wakati yeye na mtoto wake Nabii Ismail waijenga Al-Kaaba, walikuwa wakizungumza maneno haya, Rabbana taqabbal minna, ewe Mola hii ibada yetu ipokee. Ni kama Nabii Ibrahim alikuwa yuwajua kujenga Al-Kaaba ni kitu mbali na Mwenyezi Mungu kuipokea hii amali ya kujenga Al-Kaaba ni kitu mbali. Naweza nikaijenga Al-Kaaba, jambo ambalo kwamba ni zuri, jambo ambalo ni tukufu, lakini Mwenyezi Mungu akaichukua ile amali akaikunja kunja akanipiga nayo ya uso.
Msome mamake Maryam. Mamake Maryam wakati alipopata ujauzito aliweka nadhiri. Mwenyezi Mungu yuwazungumza katika suratu Ali Imran, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Mamake aliweka nadhiri kwamba ya Rabbi, hii mimba niliyobeba nikimzaa mtoto wangu, na imani yake ni kuwa atazaa mtoto wa kiume. Amwambia Mwenyezi Mungu, nikimzaa huyu mtoto nitamtoa fi sabilillah, nitamtoa iwe kazi yake ni kuitumikia Baitul Maqdis, kazi yake ni kufagia Baitul Maqdis, kazi yake ni kuosha vyoo. Hii ndiyo nia ya mama. Kwa bahati alipomzaa mtoto akawa ni Mama Maryam, akawa ni mwanamke, na mwanamke hawezi kutolewa wakati ule, hawezi mwanamke kutolewa kuitumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nataka uisome hii aya, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Kule Nabii Ibrahimu yuwajenga Al-Kaaba alisema rabbana taqabbal minna. Huku mamake Mama Maryam yuwatia nia ya kumweka mtoto wake wakfu, lakini yuwasema fataqabbal minni, ya Rabbi nikubalie. Kwa sababu ndugu zangu, ni lazima tutofautishe amal ni kitu mbali, kukubaliwa ni kitu mbali. Ukishakupewa taufiki ya kufanya amal, muombe Mwenyezi Mungu hiyo amal aikubali. Twendeni katika Sahihu Muslim, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwanadamu akiswali katika ile swala akatimiza rukuu, akatimiza sujudi, akatimiza kusimama, akimaliza tu kusema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, Mtume asema huja malaika wakaibeba ile swala wakaipeleka mpaka kwa Mwenyezi Mungu, wakamwambia ya Rabbi, mja wako fulani ashamaliza kuswali, amepiga salamu. Mwenyezi Mungu akiangalia ile swala ikiwa ni mzuri, Mwenyezi Mungu na hadithi yasema wakati huyu bwana yuwaswali, wakati huyu bwana yuwaswali vizuri, wale malaika huwa wasema hafidhaka Allahu kama ile swala yasema hafidhaka Allahu kama hafidhtani, na wewe Mwenyezi Mungu atakuchunga kama unavyonichunga mimi. Ile swala hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huiangalia ile swala ya mja wake ikamfurahisha. Mwenyezi Mungu huambia malaika, ichukueni hii swala muiweke katika iliyin, muiweke sehemu ya juu tukufu kabisa. Mtume asema na mwanadamu akiswali majaku majaku, falam yutimma rukuaha wala sujudaha, mtu akaswali rukuu haikutimia, sijida haikutimia, ile swala huwa yasema dhayyaka Allahu kama dhayyatani, na wewe Mwenyezi Mungu akupoteze akudharau kama ulivyonidharau mimi. Kisha ile swala hupandishwa mbinguni. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako hivi ndio answali hivi. Mwenyezi Mungu huichukua ile swala, hadithi yasema fatulafu, ile swala huchukuliwa ikakunjwa kunjwa, kama yulafu thawbul khaliqu, kama linavyochukuliwa nguo tambara likakunjwa kunjwa, fayudhrabu biha wajhuhu, kisha akapigwa usoni na ile swala. Mwenyezi Mungu ile swala hukurushia papi ikakupiga usoni, wewe hujui, lakini swala yako umeregeshewa. Angalia ndugu yangu, swala ni kitu mbali na kukubaliwa ni kitu mbali. Twaweza hapa tukaswali swalatul jumaa, twamuomba Mwenyezi Mungu sote atukubalie, lakini twaweza tukaswali baadhi yetu ikawa swala zimeinuliwa katika iliyin, baadhi yetu swala ikawa tumepigwa nazo za uso. Mwenyezi Mungu asijalie.
Alhamdulillah, sote hapa tumefunga. Jioni tutafungua mwadhini, tutafuturu. Yawezekana katika sisi kuna wale ambao wakimaliza kufunga, Mwenyezi Mungu akiiangalia ile siku ya 9 namna ulivyofunga vizuri, Mwenyezi Mungu huambia malaika, hii saumu yake iwekeni katika illiyin. Na huenda katika sisi ikifika magharibi baada ya kufunga, ile saumu yachukuliwa ya kunjwa kunjwa, wakati wewe umeketi umewekewa futari zako wafuturu, ile swala pap ukapigwa nao ya uso, ukaambiwa chukua mwenyewe. Mwenyezi Mungu asitujalie. Tutofautisheni kati ya ibada na kati ya kukubaliwa. Na ndiyo maana Sayyiduna Ali ibn Abi Talib asema hivi, kunu liqabuli al-amali ashadda hirsan min al-amal. Sayyidina Ali asema fanyeni bidii zaidi mkubaliwe kuliko kufanya bidii zaidi ya kufanya. Kunu liqabuli al-amali ashadda hirsan min al-amal, fanyeni zaidi mkubaliwe. Kabla hujajenga msikiti, bidii yako ya kwanza ni vipi Mwenyezi Mungu ataipokea hii ibada yangu. Kabla hujawasaidia mayatima, kabla hujawasaidia wajane na wasiojiweza, kwanza fanya bidii Mwenyezi Mungu akipokee kile unachokifanya, kwa sababu tusipotofautisha kati ya amali na kukubaliwa, twaweza tukatembea hapa duniani tukajiona sisi ni watu wa peponi, kumbe ni watu wa motoni. Yaweza kuwa watembea kifua mbele hivi na kudunda, watu wakikuuliza ni vipi, alhamdulillah, mimi nasaidia mayatima, mimi nasaidia wajane, mimi najenga misikiti, mimi nalipa walimu madrasa, mimi nalipa maimamu, mimi nafanya kadhaa. Waweza watembea kifua mbele wajijua kwamba wewe katika pepo utaketi pamoja na mitume, kumbe kila amal unayoifanya yachukuliwa, ya kunjwa kunjwa, wapigwa nayo usoni, kwa sababu amali ile haijakamilisha masharti yake. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, twende haraka haraka. Masharti, sababu, alama. Masharti ya amali kukubaliwa, alama au sababu za alama, sababu za kukubaliwa, alama za kukubaliwa. Hapo ulipo wewe mwenyewe utajijuaje kuwa mimi ibada yangu au Ramadhani ikimalizika mathalan, utajijuaje kuwa hii saumu ya mwaka huu 2023 hii Mwenyezi Mungu amekubali? Mimi nitajijuaje? Asbab, yale mambo ambayo ukishikamana nayo ni rahisi Mwenyezi Mungu kuipokea na kuikubali amali yako. Masharti ya kukubaliwa amali ni matatu. Sharti moja sote tumekamilisha, alhamdulillah. Masharti mawili, moja nina hakika wengi wetu tumelikamilisha, tatizo liko katika sharti moja. Sharti ambayo sote tumeikamilisha insha Allah ni sharti umwamini Mwenyezi Mungu na mtume, na hili halina shaka kwamba sote hapa ni Waislamu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu. Sharti ambayo nina imani sote tumo katika sharti hiyo ni kwamba lile unalolifanya liwe limekubaliwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Sharti ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume. Sharti ya pili, unalolifanya liwe limekubaliwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Na sote hatuna shaka kuwa swaumu imekubaliwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Sharti ya tatu ndiyo mahali ambapo ndiyo mahalul ishkal. Sharti ya tatu ni ikhlas. Ikiwa utafanya amal ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wameikubali, na wewe hapo ulipo ni Muislamu, amali hii ni lazima iwe na jambo la tatu, iwe na ikhlas.
Ikiwa amali hii haina ikhlasi, Mwenyezi Mungu haipokei, Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Sikizeni hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, mojawapo ya hadithi hatari mwanadamu kuzisikia. Sayyiduna Abu Huraira asema, awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawma al-qiyama thalatha, watu wa kwanza watakaotiwa motoni siku ya Kiyama, watu wa kwanza ni watu sampuli tatu. Hawa watu sampuli tatu tukiwataja, utawaona wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na utawaona walichokifanya kimekubaliwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, lakini kumekosekana nini? Ikhlas. Sayyiduna Abu Huraira asema mtu wa kwanza atakayetiwa motoni, asema yu'ta bishahid, ataletwa mtu ambaye amekufa katika jihadi. Vita vimesimama kati ya makafiri na Waislamu, akapigana mpaka akafa katika jihadi. Yule bwana ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuulize, mja wangu, nilikupa nguvu, nilikupa afya, afya yako uliitumia vipi? Amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilipigana makafiri, niliwaua, nime mpaka nikauliwa katika jihadi. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli, lakini wakati wapigana jihadi ilikuwa nia yako si mimi, ilikuwa nia yako ni kuwaonyesha watu. Kumekosekana nini? Ikhlas. Kwa hivyo yeye ni Muislamu, amal aliyoifanya kupigana jihadi imekubaliwa na Mungu na Mtumi, lakini kwa sababu kumekosekana ikhlasi, malaika wataambiwa mchukueni mumpeleke motoni. Ataletwa mtu wa pili, mwanachuoni, ilmu imejaa, bahari imejaa. Yule mwanachuoni Mwenyezi Mungu amwambie, nilikupa ilmu, ilmu yako umeitumia vipi? Yule amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimesomesha wanafunzi, ya Rabbi, nimeandika vitabu, ya Rabbi, nimetoa mawaidha, nimesilimisha watu. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli yote uliyafanya, lakini wakati ukitoa mawaidha, wakati ukisomesha hao watu, wakati ulikuwa wayafanya haya mambo kuwaonyesha watu. Sasa angalia, yeye ni Muislamu, amal aliyoifanya, kazi aliyoifanya ni nzuri ya kusomesha watu, lakini kwa kuwa kumekosekana ikhlasi, malaika wataambiwa mchukueni mumpeleke motoni. Ataletwa mtu wa tatu, tajiri. Mwenyezi Mungu amwambie, nilikufungulia milango ya biashara, ukawa na pesa nyingi, ulizitumia vipi? Amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimejenga misikiti, nimejenga mahospitali ya bure, nimesaidia mayatima, nimewalipa watu mishahara. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli yote uliyafanya, lakini wewe na misikiti yako, wewe na hospitali zako, wewe na mayatima uliowasaidia, wakati wafanya hayo hukuyafanya kwa ajili yangu, uliyafanya ili watu wakusifu. Malaika mchukueni mumpeleke motoni. Tutafautisheni kati ya amali na kukubaliwa. Hii ndiyo nukta ambayo naomba leo tuondoke nayo. Tuondokeni katika Ijumaa ya leo, tutofautishe amal ni kitu chengine, kukubaliwa ni kitu chengine. Si lazima si kila anayefanya amali mzuri yakubaliwa. Kuna watu wafanya amali mzuri hawakubaliwi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake iwatembea, akafika mahali akaona kijumba kidogo, akauliza ncha nani? Akaambiwa ndani kuna kasisi, kuna padri wafanya ibada ajabu. Hadithi hii ameitaja Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Sayyidina Umar akamwangalia yule kasisi, amevaa nguo za kuchoka choka, yuwafanya ibada. Sayyidina Umar akaangua kilio. Wale waliokuwa naye wakamwambia Sayyidina Umar, ma yubkika ya amira almu'minin, mbona walia, walizwa na nini? Sayyidina Umar akamwambia, nimeikumbuka aya Mwenyezi Mungu asema, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamia. Asema siku ya kiyama kuna nyuso amilatun, Zitafanya amali, nasibatun, zitapata tabu, zitakuwa na manake, zitafanya amali mzuri mzuri, lakini nyuso hizo hizo tasla naran hamia, zitaingia kwenye moto mkali. Kwa nini? Kwa sababu amali ni kitu mbali, kukubaliwa ni kitu mbali. Wamepata tabu sana kufanya amali mzuri, lakini suali, zilikubaliwa? Hizi ndugu zangu tumesema ni sharti tatu: kumwamini Mwenyezi Mungu na mtumi, kulifanya jambo namna alivyokuamrisha Mungu na mtumi, lakini pia ndani yake uchanganya na ikhlas. Bila ya hivyo utalifanya zuri, lakini Mwenyezi Mungu asilipokee jambo kama hili. Sababu zinazomsaidia mtu akubaliwe. Sisi twafunga, alhamdulillah. Ni kipi kitakachosaidia Mwenyezi Mungu aipokee somo yangu? Kitu cha kwanza ni takwa. Takwa. Tumeitoa wapi takwa kwamba ndiyo kitu cha kwanza kinachosaidia amali kukubaliwa? Tumeitoa katika Suratul Maida aya ya 27. Wakati wale ndugu wawili Kabil na Habil, wakati Kabil alipotaka kumuua Habil, alipomwambia la aktulannak, nitakuua. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameipokea amali yako hakuipokea amali yangu? Ndugu yake alimwambia nini? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, wanaokubaliwa amali na Mwenyezi Mungu ni wenye takwa. Kwa hivyo na sisi ikiwa tutaka tufanye amali za kheri, tutaka kusaidia mayatima, tutaka kujenga mahospitali, twataka amali yoyote ya kheri unayoifanya ukitaka ikubaliwe, jambo la kwanza weka takwa mbele. Jambo la pili, ukitaka amali yako ikubaliwe haraka na Mwenyezi Mungu, mathalan wataka swala zako zikubaliwe haraka, wataka somo yako ikubaliwe haraka, watendee wema wazazi wako. Waweza ukajiuliza kuna munasaba gani swala yangu kukubaliwa na kuwatendea wema wazazi? Waweza ukajiuliza mimi kujenga msikiti na kuwafanyia wema wazazi wangu zina mafungamano gani hizi mbili? Nenda katika Suratul Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Soma hizi aya, Mwenyezi Mungu asema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka. Endelea mbele, aya mbele iliyokuja, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Usiswali sana na wakati wewe na mamako hamusemi, wajipiga na majamvi. Usifunge Alhamisi na Jumatatu wakati wewe na babako ni pamba na moto, wajiweka na njaa. Usiende Maka kuhiji hali ya kuwa wazazi wako huku huna habari na wao, watumia pesa zako bure. Ukitaka ukubaliwe hizi amali, Mwenyezi Mungu hizi amali amezifungamanisha na birrul walidain, na akasema ulaika alladhina, hao wanaowafanyia wema wazazi ndio wale ambao natakabbalu anhum ahsana ma amilu, twawakubalia mambo mazuri wanaoyafanya. Kwa hivyo hili ni jambo la pili. Wataka Mwenyezi Mungu akukubalie amali zako mzuri, azikubali amali zako mzuri, keti kwenye nyayo za wazazi wako, mshike babako miguu, mshike mama miguu. Tuacheni zile fikra za kwamba hawa si chochote si lolote, hawa ndiyo milango yetu sisi kuingia peponi. Ikiwa katika sisi ndugu zangu kuna mmoja ambaye yeye na mzazi wake ni pamba na moto, arudi nyuma.
Wallahi hakuna namna, kulingana na hadithi za Mtume Muhammad, hakuna namna ya mwanadamu kuingia peponi hali ya kuwa yeye na wazazi wake, lugha leo mwasema picha haziendi. Hakuna namna hiyo. Waitaka pepo mtambalie babako, waitaka pepo mpigie magoti mama, mtekelezee mama, mpaka siku Mwenyezi Mungu akiwajalia wameondoka duniani. Ukishakuwa stiri sasa ujue ndio uko huru. Mwida wote wawili wako hai au mmoja wao yuko hai, ujue hujakuwa huru bado. Pepo yako na moto wako bado ziko hapa duniani, mwenye kuzitengeza ni wewe mwenyewe. Hili ni jambo la pili katika yale yanayosaidia mwanadamu amali yake ikubaliwe. Miongoni mwa mambo yanayosaidia amali kukubaliwa kwa haraka haraka ni amali unayoifanya ione ndogo. Sisi tuna shida ndugu zangu. Waweza usiku mmoja ukakosa usingizi, ukasimama ukaswali rakaa 4 mathalan, ukamalizia witri, ukashika msahafu ukasoma juzuu moja, ukiamka siku ya pili waona yani umefanya amali kubwa, mpaka umuonaye waona huyu ibada hanishindi huyu, hajanishinda huyu, si chochote. Yani waona umefanya amali kubwa kiasi cha kwamba wadharau watu wengine. Hii ndio shida yetu. Ukitaka amali zako zikubaliwe, kila amali unayoifanya ione hii amali ni ndogo. Leo mtu yakwambia mashallah, mwaka mzima wafunga kila Alhamisi na Jumatatu, wewe usione kwamba ni kubwa, sema ni nini kwa Mwenyezi Mungu hii kufunga? Ilikuwa usawa nimfungie mwaka mzima. Yani pamoja na kwamba kufunga mwaka mzima Alhamisi na Jumatatu na zile al-ayyamul fadila ni kitu kizuri, lakini wewe mwenyewe ondosha fikra ya kwamba ninachomfanyia Mungu ni kikubwa. La, kifanye ni kidogo tu. Alhamdulillah, mimi bana nimejenga hospitali. Hii hospitali natibu watu bure. Mimi kila mwaka katika bajeti zangu naweka milioni 200. Hizi za kusaidia watu. Lakini usione 200 milioni unazoziweka kusaidia watu, usione kwamba kwa Mungu ufanya kitu kikubwa. Wewe mwenyewe ifanye ile ibada na ile amali, ifanye ni ndogo. Kila ibada yako ukiiona ni ndogo, Mwenyezi Mungu huipokea. Na kila wewe mwenyewe ukijenga taswira ya kuwa hakuna shekhe kama mimi, hakuna mswalihina kama mimi, hakuna wali kama mimi, hakuna mtu ambaye yuwasaidia watu, Mwenyezi Mungu zile amali hukutupia mwenyewe, kwa sababu wewe wafanya amali kisha zile amali waziona kubwa. Miongoni mwa mambo yanayofanya amali ikakubaliwa haraka ni adamul manni wal adha. Usisimulie, usitangaze. Isiwe kila ukimsaidia mtu una lazima watu wajue kuwa wewe wasaidia. Katika maradhi yaliyojaa ulimwengu wa leo ni hizi picha hizi. Kilichobakia imebakia mtu yuwaswali ansujudu na huku yuachukua selfie. Hiyo ndio ambapo kwamba limbakia. Lililobakia hivi sasa, imebakia labda mtu aingie chooni yuwafanya haja na huku ana selfie, yujirekodi TikTok au yuko live kuonyesha watu, jamaa sasa ni time yangu kwenda kujisaidia, niko chooni hivi. Limbakia hilo. Mwakubaliana na mimi kwamba asaidiaye mayatima, kitu cha kwanza yeye ataka nini? Ataka picha. Picha zile uzipeleka wapi? Kwenye social media. Ana afanyaye lolote. Hatujasema kufanya amali mzuri ukapiga picha ukaweka social media ni kitu kibaya. Huenda ukiweka social media kuna mwingine ataona ghera na yeye afanye pengine, lakini iwe lengo lako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ama kufanya na huku wataka kuwatangazia watu, usimuone ustadhi fulani kuvaa kanzu za kung'ara, ni mimi yule. Lau mimi nikamkasirikia, hajui atavaa nini yule. Msimuone ustadhi fulani kung'ara na kuna mwili mwili, yule mimi Haya ukiyafanya amali yako haikubaliwi na Mwenyezi Mungu. Mpaka mtu mwingine katika visa ambavyo kwamba tulikuwa tukizungumzia hapa kuchekesha, mtu amwazima mwenzake viatu. Sasa katika kutembea yule ambaye amemwazima mwenzake viatu yuatembea karibu na yeye, akiona jambo jiwe hilo, jiwe, mara amwambia hivyo viatu wajua vipya, nimevinunua hata nimevaa mara mbili tu. Kidogo angalia angalia, kuna kigae hapo, inua mguu. Yani awafahamisha watu kuwa viatu alivyovaa vya nani? Ni vyangu. Sasa kitendo alichokifanya cha kumwazima mwenzake viatu ni jambo zuri, lakini jambo lile amelichanganya na almannu wal adha. Kwa sababu amelichanganya na almannu wal adha, Mwenyezi Mungu lile jambo ingawa ni zuri halipokei. Hizi ndugu zangu ni asbabu na ziko nyingine. Alama ya kukubaliwa amali kwa haraka haraka tumalize. Miongoni mwa alama za mtu kujua kwamba amali yangu Mwenyezi Mungu ameikubali ni kila ukifanya kheri Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kufanya kheri nyingine. Walladhina ihtadaw zadahum huda, wale walioongoka kwa sababu ule uongofu Mwenyezi Mungu ameukubali huwazidishia kuongoka. Waman yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, mtu akifanya jema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amelipokea hukupa taufiki ukafanya jema jingine. Ramadhani ikimalizika, alama ya kuwa sote ibada yetu ya saumu imekubaliwa ni tufunge 6 min Shawwal na tuweke uradi wa kufunga Alhamisi na Jumatatu, tuweke uradi wa kufunga zile siku nyeupe, tuweke uradi wa kufunga zile al-ayyamul fadhila. Hiyo ndiyo maana au ndiyo alama ya kuwa ibada yako, saumu yako ya mwaka huu 2023 inkubaliwa. Lakini ikiwa baada ya kumalizika saumu hakuna tena saumu, ni kula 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 mpaka Ramadhani 2024, ina maana ibada yako ina walakin. Kwa sababu wanazuoni wasema alama ya kubaliwa, kila ukifanya amali mzuri Mwenyezi Mungu hukufungulia. Ikiwa amekubali ile mzuri, hukupata ufiki, hukufungulia ukafanya nyingine nzuri, haurudi nyuma, wazidi kwenda mbele. Na alama mbalimbali ambazo wanazuoni wamezitaja, wametaja miongoni mwa alama kupendwa. Kila ukifanya amali Mwenyezi Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu alama yake huwafanya hawa walioko ardhini wakakupenda. Yani watu wakupenda tu lillahi taala, hawangojei shilingi yako, hawangojei wasaidie chochote, lakini uingiapo watu wakupenda ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amali zako amezikubali. Na alama mbalimbali, kwa dhiki ya wakati hatuwezi kuzimaliza, lakini alama tele ambazo wanazuoni wetu wamezitaja ndani ya vitabu vyao za kuwa amali yangu imekubaliwa au la, amali yangu haikukubaliwa. Miongoni mwa alama wametaja istijabatu dua. Ukijiona we kila ukiomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ya Rabbi, Mwenyezi Mungu yakupa, ina maana yale unayoyafanya Mwenyezi Mungu yayakubali. Kwa sababu lau Mwenyezi Mungu hayakubali, Mwenyezi Mungu asingelizipokea dua zako. Na mfano wanaopiga, wanapiga mfano wa wale watu watatu waliokwenda katika pango, pango likawazibikia, mmoja akatawassal na uaminifu, mmoja akatawassal na kuwafanyia wema wazazi, mmoja akatawassal na kujichunga na maasiya. Mwenyezi Mungu kwa kuwa amali zao wote watatu alikuwa amezikubali, akaliondosha lile jiwe, watu wakatoka wakaenda zao. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumalizie mazungumzo yetu kwa kusema tuondokeni katika Ijumaa ya leo, lakini tutafautisheni. Amali mzuri ni kitu mbali na kukubaliwa ni kitu mbali. Ukipewa taufiki ya kufanya amali mzuri, kisha muombe Mungu hiyo amali mzuri aikubali. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail, ni jambo zuri. Walifanya nini? Rabbana taqabbal minna.
Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, ni jambo zuri. Alifanya nini? Fataqabbal minni. Kwanza ukiafikiwa kufanya jambo zuri, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimefanya na kuomba hii amali yangu uipokee. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, haya ndiyo machache ambayo twamuomba Mwenyezi Mungu ayatie katika nyoyo zetu tuweze kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.